Serikali yamshukia vikali mkurugenzi aliyebeba mwili wa mtumishi wa umma juu ya Carrier ya gari. Kabla sijakupa taarifa hii kamili, mtazamaji wangu, nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele. Bonyeza kengele ili kuweza kuturn on notification na habari zetu zitakuwa zinakufikia popote ulipo kwa wakati sahihi kabisa. Hakika taarifa hii inashangaza, inashtua, lakini pia inasikitisha. Sijui unapokeaje kusikia mwili wa mtu aliyekuwa mtumishi wa umma kusafirishwa kwa njia ya kufungwa kwa kamba juu ya Carrier ya gari, yani cruiser isiyo na bodi, kama unavyoona kwenye picha hii. Hakika wengi wamelipokea hili kwa masikitiko makubwa sana na haileti picha nzuri hata kidogo. Miili mingi ya ndugu zetu au watu wetu wa karibu wanapofariki, tumekuwa tukiwastiri kwa utaratibu mzuri, kwa kuwasafirisha kwa heshima, kwa kuibeba miili hiyo kwa njia sahihi kama kwenye magari ya bodi au kwenye magari yasiyo na bodi, lakini jeneza lenye mwili huingizwa ndani ili kuubeba mwili wa aliyefariki kwa heshima. Sasa hili lililotokea limekuwa tofauti mpaka kufikia kuishangaza serikali, lakini pia wananchi wote walioona tukio hili. Tukio hili limeonekana kulaaniwa na wengi, ambapo wengi kwenye mitandao ya kijamii waliposti picha ya gari hiyo iliyoonekana kuufungia mwili wa aliyekuwa mtumishi wa umma juu ya Carrier kwa kamba, huku wamefunika jeneza kwa turubali kuusafirisha. Hakika inasikitisha. Baada ya picha hizo kusambaa sana, sasa waziri mwenye dhamana yake ya nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, aliyeteuliwa na kupewa majukumu ya kusimamia wizara hiyo na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ndugu Suleiman Jafo, ameonyesha kwa niaba ya serikali kushindwa kuvumilia tukio hilo la mwili aliyekuwa mfanyakazi wa umma kusafirishwa kwa njia ile iliyowasikitisha wengi. Waziri Jafo kwa niaba ya serikali amechukua maamuzi upesi, ambapo amemwagiza katibu mkuu wa ofisi hiyo Mhandisi Joseph Nyamuhanga kumsimamisha kazi mara moja kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tarime mkoani Mara, Jumanne Yasin, ili kupisha uchunguzi. Waziri Jafo ameamua hayo kufuatia kitendo cha halmashauri hiyo kusafirisha mwili ule waliyekuwa mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii Emmanuel Sizo juu ya Carrier ya gari. Waziri Jafo ametoa agizo hilo baada ya gari iliyobeba mwili wa mtumishi huyo kusambazwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na wananchi. Amesema amesikitishwa na kitendo hicho ambacho ni kinyume na kanuni za utumishi wa umma pamoja na mila na desturi za Mtanzania. Ameagiza watumishi wote waliohusika na uzembe huo wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Emmanuel alifariki Januari 10, 2021 katika ajali ya gari iliyotokea mkoani Singida. Mtazamaji wa Limo Media, hilo ndilo lilotokea kule Tarime Mara, ambapo kiukweli limeonyesha kuwasikitisha wengi, lakini tumeona waziri mwenye dhamana yake amechukua hatua kwa watumishi waliohusika katika usafirishwaji wa mwili aliyekuwa mtumishi mwenzao kwa njia ile. Wewe mtazamaji wangu, una lipi la kusema juu ya tukio hilo? Niache comment yako hapo chini na sisi tutaisoma. Niliyekuletea taarifa hii ni mimi Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.